Ukawa referee, unaweza ukawa manager ama team coach, unaweza ukawa mchezaji na unaweza ukawa shabiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhana ambayo inawekwa na watu kwamba siasa ni mbaya. Haleluya. Nataka nibadilishe mtazamo wako siku ya leo kwamba siasa si mbaya, kwa sababu siasa ndiyo ambayo ina determine kwamba ule unga kule dukani ambao unanunua utauza pesa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dhana inawekwa na viongozi ambao ni wabaya, ambao wana nia mbaya, ili wa discourage watu wa Mungu ambao wako na nia ya kusimama na kuongoza kwa njia ambayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi kama watu wote huwa wanasema uongozi unatoka kwa Mungu. Ikiwa hii siasa ni mbaya, mbona basi uongozi utoke kwa Mungu? Mungu kama hataki kitu kinaweza kikatokea kweli? Haleluya. Hata yule ambaye anasema mtu fulani ni mbaya, sijui anafanya hivi, huyo ni Mungu ndiye ambaye alifanya, alimchagua, na alimchagua na sababu, kwa sababu Mungu anaweza kukupatia kiongozi mbaya ili akupatia fundisho, ili next time ukaweze kuchagua kiongozi ambaye ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaambiwa siasa ni mbaya, lakini siasa ni watu ndio ambao wamebadilisha, na ikiwa watu ambao wameokoka watasimama na kusema tunataka tubadilishe hii dhana ya kwamba siasa ni mbaya, tukaweze kuongoza kwa njia nzuri, basi nchi yetu itakuwa nzuri. So tukiwa katika zile harakati za siasa hapo 2022, mmoja akanifuata, wewe uko vipi? Naambia niko sawa. Sikuwa anamaanisha kwamba anamaanisha nini. Naambia unajua hii ni siasa na watu wanakufa, kwa hiyo usipochunga wewe pia utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Eliabu sasa, yeye ananiambia wewe huwezi toka hapa, mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo nasemaje, inabidi uende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Uende mahali sijui ukajifunge, kwa sababu hii siasa iko na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli siasa iko na mambo mengi, lakini kwa mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye anamjua Mungu, hawezi akaogopa hayo mambo mengi ambayo yanafanyika kwa siasa. Haleluya. Ni kweli kwa siasa watu wanauawa, watu wanakufa, na hata hiyo wakati wa hiyo siasa kuna wale watu wanakufa, lakini wewe ambaye unamwamini Mungu, wewe ambaye unaamini Mungu ambaye alimshindia Daudi, mbona uwe na wasiwasi? Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia mimi Bwana, mimi namwamini Mungu, mimi ni mimi na Mungu juu. Kama ilipangwa mimi nife kupitia hii siasa ni sawa, lakini hii historia ya kwamba sijui niende nikajifunge, hiyo hapana. Sema haya, wenzako wanakufa. Na nataka niwaambie siasa tulifanya na ilipita, na hata kupata ajali, wacha kufa, hata kupata ajali yoyote sikupata, kwa sababu nilikuwa nimemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na wewe siku ya leo nataka kukuambia yale mambo ambayo watu wanakuambia, majirani wanakuambia, sijui hii hali hii si hali ya kawaida, sijui mpaka uende wapi, sijui mpaka uende wapi. Mwambie mimi namwamini Mungu na Mungu atanishindia. Haleluya. Mimi namwamini Mungu na Mungu ndiye ambaye ataniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tukaweze kuwa na mtazamo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Naona ufunuo wakati yule